Madam Beatrice akasema kama mnataka kumaliza huu mgogoro ni bora kila mmoja akamsikiliza mwenzie ili wapate kujua tatizo lipo wapi. Bidada akasema yani Othman anachotaka kusema hakina maana kabisa kwa sababu huyo Victor hahusiani na matatizo yao hao wawili. Yani bidada alikuwa akijitetea. Madam ikabidi amtulize Zendaya na kumwambia amwache mwenzie aweze kuzungumza. Basi mshikaji akaanza kufunguka pale, anasema kuna siku tulikuwa ndani tunacheki movie, mara ghafla mwenzangu akawa yuko busy sana na simu, message zinaingia tu na bidada anajibu. Tena alikuwa na furaha sana wakati anasoma hizo message. Ikabidi jamaa amuulize, naonekana movie ya leo hujaipenda. Amna, nimeipenda. Sasa mbona hauangalii? Bidada akazuga pale kwa kusema nikakuongezee snacks. Mshikaji akamwambia no, hizo malizia wewe. Bidada akasema mi hizi sijazipenda. Basi bana, wakawa wanaendelea kuangalia movie. Mshikaji akasema baadaye akapigiwa simu, baada ya kupokea akaanza kuongea in a romantic way. Hatukuoneshwa anaongea na nani, lakini baada ya kukata simu bidada akatoka pale alipokuwa kakaa akaingia ndani. Baada ya muda kidogo bidada akatoka akiwa kashajiandaa tayari kwa kutoka. Mshikaji ikabidi amuulize, mbona umependeza hivyo na muda wote tumekaa hapa na hujaniambia chochote? Bidada akasema ni girls out na atakuwa na marafiki zake, hata hivyo anahitaji kutoka nje kwa sababu kakaa sana ndani. Basi mshikaji ikabidi amruhusu tu kwa sababu hata akitaka kumzuia kashafanya maamuzi yake tayari, so ikabidi amruhusu tu japokuwa ilikuwa kishingo upande. Basi bidada akamwaga pale na kuondoka zake. Mshikaji akaendelea kwa kusema, anasema baadaye bidada karudi akiwa kalewa sana. Aliporudi akabadilisha nguo kisha akaenda washroom, na wakati huo mshikaji alizuga kama kalala vile. Bidada alipotoka akasikia message imeingia kwenye simu ya mpenzi wake. Mshikaji ikabidi achukue ili aangalie ni nani aliyemtext mpenzi wake mida hiyo ya usiku. Alipoifungua alikuta ni voice note na inatoka kwa Victor ikisema, ndani ya muda mfupi sana nimesha kumisi, usiniambie kuwa ushafika nyumbani kwa sababu nilikuwa nataka tubakibaki kwenye kiwanja kingine. Da, noma sana. Imagine ndo wewe sasa hii situation inakukuta. Noma mzee. Alafu wakati huo bidada naye alikuwa kashatoka washroom, anamkuta mshikaji ndo anasikiliza sasa hiyo voice note. Mshikaji akasema bidada aliniambia kuwa anaenda girls out. Alafu from nowhere mtu ambaye hamjui, hajawahi kumuona kwenye maisha yake wala kumsikia, ndo katuma hiyo voice note kwa mpenzi wake na kuongea vitu kama hivyo. Bidada ikabidi ajitetee pale kuwa Victor alikutana naye huko girls out alipokuwa na marafiki zake, yani bila hata aibu, yani bidada ndo kajibu eti hapo. Na akasema Victor alikuwa ni mteja wa muhimu sana kwenye kampuni yao na alishamueleza tayari, na Othman anajua bidada kazi anayoifanya, kwa hiyo alikuwa anajua kuwa yameshaisha. Mshikaji akasema kwa hiyo hiyo girls out ndo unakuwa unapendeza kuliko hata out unazokuwa unatoka na mimi. Kwa hiyo unataka kuniambia unaweza kufanya chochote on your company na sio mtu wako? Madam Beatrice ikabidi aingilie kati kwa kusema kujenga mahusiano mazuri kunahitaji msingi imara katika mahusiano yenu, na wala haina haja ya kudanganyana, kwa sababu uongo kitu kidogo sana, lakini kinaharibu kila kitu kwenye mahusiano, na haipaswi kudanganya kama hukufanya makosa. Yaani ukiona mpaka unadanganya, basi ujue uliolifanya ni kosa. Kwa hiyo hapa uongo ndo kosa namba moja lililofanya mpaka imefikia hatua hawaelewani. Karibu sana katika mwendelezo wa hii movie inaitwa Situationship. Karibu sana wewe unaitufuatilia moja kwa moja kupitia Simulizi Extra, na kama bado hujasubscribe utakuwa unakosea sana, kwa sababu vitu vingi vizuri utavikosa. Sasa cha kufanya, nenda YouTube search Simulizi Extra, kisha subscribe, share, like na comment ili kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Na kama unataka kujiunga na group letu la WhatsApp bado hujachelewa, andika namba 0679 3219 31 kisha tuma neno niunge na utaunganishwa moja kwa moja na kuwa mwanafamilia wa Simulizi Extra. Pia Simulizi Extra imekuja na kitu kingine kwa wale wapenzi wa simulizi kali za kusoma. Download application ya Simulizi Extra kwa sasa inapatikana Google tu, ila ndani ya muda mfupi tutaweza kuweka pale Play Store na App Store na utaweza kuipata huko. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis, Simulizi Extra, this is your site. Bas bidada ikabidi aseme pale, lakini mimi sijawahi kumdanganya kitu kingine chochote zaidi ya hiko. Na mshikaji naye akasema hata mimi nahisi ni hivyo hivyo, sijawahi kumdanganya kitu kingine chochote kile. Bidada akataka kulikurupua lingine pale, lakini therapist akaingilia kati na kusema assume kwamba wote nyie ni waongo. Je, hiyo ndo sababu inaweza ikafanya nyie wawili kugombana na kuachana? Othman akasema sio hayo tu, hapa kuna mengi sana yamejificha. Zendaya akasema kwa hiyo Niita hapa ili utunge kesi kwa ajili ya kunishtumu mimi nionekane nina makosa. Madam Beatrice akaingilia kati kwa kusema kila mtu ana uhuru wa kuongea na hii sio kwa ajili ya kubomoa bali ni kwa ajili ya kujenga. Madam Beatrice ikabidi amuulize Othman kuwa ni kitu gani ambacho hakipendi kutoka kwa mpenzi wake. Jamaa ikabidi achukue kile kijitabu na kuandika kuwa hapendi kulinganishwa na maex zake. Yaani bidada huwa anamkosoa mshikaji na kumlinganisha na ex zake. Mshikaji akasema kuna siku alikuwa anaenda kazini na kutokana na ratiba zake ilimpasa aende kazini siku hiyo, na pia alishapewa hela akala, kwa hiyo inabidi akafanye tu kazi ya watu. Sasa kwa kuwa bidada alikuwa yupo off siku hiyo, alikuwa anataka mshikaji asiende kazini. Bidada alifoka sana kwa kumwambia mshikaji kuwa hamjali, kisha akasema ndo maana anammiss Dickson. Yaani bidada akamtaja ex wake mbele ya mshikaji. Of course jamaa alijisikia vibaya sana, ikabidi abebe mabegi yake na kuondoka. Madam akamgeukia Zendaya na kumuuliza kama ni kweli. Bidada akasema ndio, lakini nilishamuomba msamaha. Yani kachukulia simple kweli kweli yani. Zendaya akasema kwa hiyo hadi vitu ambavyo nishaviombea msamaha unanihukumu navyo, na hii ni kwa sababu hutaki kuonekana una makosa. Othman akasema mimi sijawahi kumsifia ex wangu hata mara moja. Zendaya akadakia ndio, lakini vipi kuhusu marafiki zangu? Bidada akasema kuna siku alikuwa na marafiki zake, mshikaji akaingia na kuwakuta wakiwa wamekaa pale. Bidada ikabidi aanze kuwatambulisha marafiki zake kwa mshikaji kwamba huyo aliyekaa naye anaitwa Sophie na huyo mwingine anaitwa Maureen. Mshikaji ikabidi amuulize Maureen kama anafanya modeling. Bidada alikataa pale kuwa hafanyi modeling, lakini ni kitu ambacho huwa anawish kukifanya. Jamaa akamwaga maua mengi sana kwa Maureen kwamba bidada anafaa sana kufanya modeling na atapiga hela kishenzi, yani kama ataingia huko. Kisha akauliza akaunti ya Instagram ya bidada akamtajia, lakini Zendaya alimkata jicho mshikaji, akaona isiwe kesi, akawakaribisha kisha akaingia zake ndani. Bidada akasema wale ni marafiki zangu na huwa anamuongelea vizuri sana mshikaji kuwa ana mwanaume ambaye anajielewa. Jamaa akasema hakuona ubaya kwa sababu alikuwa anaongelea kikazi zaidi. Bidada akasema haikuwa kikazi kwa sababu anaujua ukweli wote na Maureen alimwambia kila kitu. Kwa jinsi walivyokuwa wanaendelea kubishana, inaonekana mshikaji kuna kitu ambacho anakificha na hataki kijulikane kwa sababu alikuwa anajiumauma sana kuongea. Bidada akaendelea kusema kwamba haikuishia hapo. Mshikaji alimfuata Maureen Instagram akawa anamtumia meseji, mshikaji akabaki anatoa macho tu akiwa hana la kusema. E bana, ngoma bado mbichi mzee. Hii kesi sijui kama itaisha kweli, maana kila mmoja anavuta upande wake na anajitetea kivyake. Usikose katika sehemu inayofuata ya hii movie kali sana inayoitwa Situationship. Kadri tunavyozidi kwenda ndo mambo yanazidi kuwa mengi. Nikukumbushe tu, hii ni Simulizi Extra, sehemu pekee ambayo inakupa kile unachokihitaji. Cha kufanya sasa, subscribe, share, like na comment ili kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Na kama unataka kujiunga na group letu la WhatsApp bado hujachelewa. Andika namba 0679 32 19 31 kisha tuma neno niunge na utaunganishwa moja kwa moja na kuwa mwanafamilia wa Simulizi Extra. Pia Simulizi Extra imekuja na kitu kingine kwa wale wapenzi wa simulizi za kusoma. Download application ya Simulizi Extra, kwa sasa inapatikana Google tu, lakini ndani ya muda mfupi tutaweza kuiweka pale Play Store na App Store na utaweza kuipata huko. Mimi ni Mr. Story, Cliff Davis, Simulizi Extra. This is your site.